Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wanasoka wote duniani ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa katika dimba la Chamazi na mchezo huu utakuwa ni wa mzunguko wa raundi ya 24 katika ligi kuu ya NBC. Tunaona kutoka kwa Zaka za Kazi, huyu ni msemaji wa klabu ya soka ya Azam, wameweza kusema kwamba wanakwenda kulipa kisasi mara baada ya mchezo wa kwanza kufungwa bao 2-1 dhidi ya Simba Sports Club, ambapo mabao ya Simba katika mzunguko ya kwanza yalifungwa na Sadio Kanouté bila kumsahau Pape Ousmane Sakho, lakini bao la kufutia machozi la Azam lilifungwa na Rogers Kola katika dakika za lala salama. Kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam, tunaona katika msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Simba Sports Club inakamata nafasi ya pili katika msimamo huo ikiwa imecheza michezo 23. Klabu ya soka ya Simba imeshinda michezo 14, imedraw michezo 7, imepoteza michezo miwili. Simba amefunga mabao 31 na yeye kuruhusu mabao 10. Simba goal difference yake ni mabao 21. Simba ana pointi 49 zinazomfanya kuwa nyuma ya anayeongoza ligi ni Yanga Sports Club mwenye pointi 60. Kwa hiyo tofauti ya pointi 60 na 49 alizokuwa nazo Simba inafanya gepu kuwa pointi 11, lakini Simba yeye ana mchezo mmoja ambao dhidi ya Azam. Lakini kwa upande wa Azam wao wanakamata nafasi ya tano katika msimamo wa ligi kuu ya NBC katika michezo 23 ambayo amecheza, Azam ameshinda michezo 9, amedraw michezo mitano, amepoteza michezo 9. Azam amefunga mabao 28 na yeye kuruhusu mabao 24. Azam ana pointi, ana goal difference mabao 4, Azam ana pointi 32. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu tofauti ya pointi kati ya Azam na Simba ni pointi 17, kwa sababu Simba ana 49 huku Azam yeye akiwa na pointi 32. Kupitia kwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Pablo Franco Martin ameweza kutangaza kikosi cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Tukienda kuanzia kama kawaida, kocha amekuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia. Kama kawaida, basi golini atakwenda kudaka Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri katika squad ya Simba Sports Club. Basi umahiri wake utakwenda kumweka golini katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam, ambapo Azam ni waajiri wake wa zamani. Lakini kama kawaida mabeki wanne wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Ifahamike, fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe, fullback namba 3 atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala, lakini center back namba 4 atakwenda kusimama Joash Acheni Onyango, nambari 5 atakwenda kusimama Henock Inonga Bakavarane. Hao ndio mabeki wanne watakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golie Aishi Salum Manula. Lakini viungo wa juu wa juu wa klabu ya soka ya Simba, viungo wa kabaji double pivot hapa, kocha ameweza kuanza na viungo wafuatavyo. Ifahamike, nambari 6 atakwenda kusimama mchezaji Tadeo Lwanga, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa katika squad ya Simba. Lakini nambari 8 wake atakwenda kusimama kiungo mwenye mapafu ya mbwa Sadio Kanouté. Sadio Kanouté katika mchezo wa kwanza wa Simba dhidi ya Azam aliweza kuscore goal, basi katika mechi hii tena ameweza kuaminiwa na kocha Pablo Franco Martin. Lakini viungo washambuliaji wa juu na kiungo mchezeshaji wa klabu ya soka ya Simba kama kawaida, nambari 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na mchezo bora katika mchezo wa kwanza wa Simba dhidi ya Azam na alifanikiwa kufungwa bao. Kwa hiyo Pape Ousmane Sakho atakwenda kusimama namba 7 na namba 10 atakwenda kusimama Larry Kamucha Chabwalya. Amekuwa na mfululizo wa mechi nzuri za mwisho za Simba ambazo waliweza kuitumikia klabu hii, basi Larry Bwalya atakwenda kusimama nambari 10 na nambari 11 atakwenda kusimama Dennis Kibu, miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa tunavyoongea katika michezo mitatu ya mwisho ya Simba ameweza kutikisha nyavu kila mchezo. Kwa hiyo Dennis Kibu atakwenda kusimama nambari 11 na striker wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la John Raphael Bocco, team captain Atakwenda kuanza katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba dhidi ya Azam. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itashinda, usiache kulike video, like video kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, unaamini klabu ya soka ya Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.